Kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo aliyatoa pale Dodoma siku ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 10 kuhusu usambazaji wa dawa nchi nzima. Zoezi hili kama MSD tumelipokea kwa unyenyekevu mkubwa na tunalifanyia kazi na tulianza kulifanyia kazi siku ile ile. Kuna magari mawili ambayo yaliondoka kuelekea eneo husika ambayo lilikuwa na malalamiko makubwa ya tani 10 yakapeleka dawa. Hata hivyo zoezi hilo liliendelea katika nchi nzima kama ifuatavyo: Uvinza, Kigoma MC na Kigoma DC tumepeleka magari 4. Kulikuwa na askani ya tani 10 na kuna magari madogo madogo ya aina MAN tulipeleka moja na Toyota Land Cruiser 2. Kuna sehemu ambazo magari mazito haya hayawezi kuingia, kwa tunapeleka Land Cruiser kwa ajili ya kurahisisha usambazaji. Pia kuna Kasulu DC, Kasulu TC na Buhigwe. Huko kuna vituo vingi kidogo, vituo kama 60, 70 na. Kwa hiyo tumepeleka magari matano, magari mawili ya tani 5 5 na Toyota Land Cruiser 3. Zoezi bado linaendelea huko. Kuna Lushoto, huko Lushoto kuna vituo vichache, kwa tumepeleka magari matatu, magari madogo madogo ambayo yanamalizia usambazaji wa bidhaa hizo. Misenyi tumepeleka magari matatu Toyota Land Cruiser na mani tani 5 2. Chato tumepeleka gari moja Toyota Land Cruiser kwa sababu sehemu yenyewe ni karibu sana na kituo kikubwa cha kuhifadhi dawa. Lindi DC pia tumepeleka magari mawili ya tani 10 kama nilivyoeleza, ya tani 5 kama nilivyoeleza mwanzo, tarehe 10. Usambazaji unaendelea. Hai pia tumepeleka magari 4, huko kuna vituo vingi kidogo, kuna vituo kama 24. Mizigo tunayoisambaza ni dawa ambazo ziko kwenye bohari kwa sasa hivi, lakini pia kuna mizigo ambayo tumeshapata kutoka Kenya. Tumepata kontena 2, Uganda kontena 2, na pia bandarini kuna kontena 6. Tunategemea kupata tani 12 ambazo zitaingia kwa njia ya hewa. Kwa hiyo tutaipata pale uwanja wa ndege. Nadhani ujio wa dawa hizi tu utakuwa umepunguza tatizo kubwa sana la upungufu wa dawa.